Wakenya, watu wa Jehova, Mungu awabariki sana, awatendee mambo mema. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu na nimeokoka mimi. Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Huu ni usiku mwema ambao ni usiku wa Monday. Mungu amenijalia, amenipa uwezo ama amenipa kibali. Meona tu ni vyema tuongeleshane na wewe na tusaidiane na tutiane nguvu hasa usiku wa leo. Na jua hii mahubiri itakufikia hata kama sio usiku na hata mchana siku zijazo. Na utaweza kupokea nguvu na kupokea uwezo wake Mesia. Hivyo akubariki sana, kutendee mambo mema. Nashukuru wewe nyinyi ambao mmekuwa mkitazama mahubiri yetu, mkitazama yale yanaendelea kanisani kwetu kwa maushirika na kwa huduma na kila mahali ambapo mahubiri natoka na mnatumiwa. Kututazama na kutusikiliza hatuchukulii hivyo tu ikiwa ni jambo la kawaida. We don't take it for granted. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana sababu ya kuona watu wanatazama mahubiri yetu, unabii wetu, ualimu wetu na uhubiri wetu na utume pia. Sisi ni watu wa kutumwa sana, tunajikuta kona tofauti za hii dunia, haswa wakati huu hapa Kenya tuna travel sana, tunaenda tunafanya kazi ya Mungu, wema wa Mungu unaonekana. Kwa hivyo akubariki sana, kutendea mambo mema, ni sababu pia ni Mungu mwaminifu. Pia nashukuru wale wana subscribe, wenye wana comment na pia wenye ambao wanazidi kulike. May God bless you so much and may God continue doing you so good. Continue subscribing, continue commenting and all that. And God will bless you. Mungu atakubariki sana. Sikiliza hiyo mahubiri, mambo yote tunafanya mahala pale itakuinua na itainua maisha yako na maisha yako pia itaweza kubadilika. Nataka tuombe usiku wa leo, na kabla niombe pia tunakuaga YouTube at Emmanuel Breakthrough TV. YouTube ni at Emmanuel Breakthrough TV or Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry or at Reverend Simon Njoroge M, na pia in Facebook kuko hivyo. Nimesema tena nirudie, tuko katika Emmanuel, hiyo ni Facebook page yetu ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry or Emmanuel Breakthrough TV or at Reverend Simon Njoroge M. Takuta hiyo shughuli yote hapo, mahubiri, mambo ambayo ni ya kukutia nguvu mtu wa Mungu na kufanya maisha yako inuke na ikuwe mazuri. Tuombe sababu ya neno hiyo mbele yetu, na tutafurahia na tutakuwa na maisha mazuri. Na kushukuru Bwana usiku wa leo. Nasema Jehova Jireh ni asanti. Umenipa kibali ya kunena na watu wako Mwokozi, umenipa kibali ya kuzungumza nao Jehova Jireh. Hii neno utakapoliachilia kupitia hii chombo chako ambao ni mtumishi Bwana, naomba muwe yote atafikiwa na hii mahubiri akapate nguvu. Aliye mgonjwa Mwokozi akapone, aliye chini akainuke Jehova Jireh, ambaye amechanganyikiwa na maisha, ako na depression, ako na stress na maroho kama hiyo ambayo inasumbua maisha ya watu, ikafike mwisho na ikaangamie. Sukari, pressure, hiyo maroho yote Jehova Jireh, ukimwi, kansa na mambo yote mabaya, maroho yote isiyo ya kijehova Bwana, ikafilisike na ikaangamie Mwokozi. Metangaza uponyaji wa biashara, uponyaji wa boma, kulio na separation, kulio na divorce, ukapone mako ukaonekane. Nimetangaza baraka, amani na breakthrough. In the name of Jesus Christ, I pray and I believe. May God bless you so much as we continue tonight. Nataka kusema aje usiku wa leo? Nataka tuongee mambo machache, sio kwa muda mrefu. Nataka tuongee kuhusu jina la Jehova Mungu yeye mwenyewe, a God himself. Na tuongee mambo ya Jesus Christ our Savior and still the Holy Spirit who is our helper. Nataka kuongea hii sababu watu wengi wanachanganyikiwa na mambo fulani wa fulani, na unakuta maishani watu wanateseka sana because wengi hawajui kazi ya watu. God the Father, God the Holy Spirit and God, yes, we have God our Father, we have God who is Jesus Christ now, and we have God the Holy Spirit. Na what I want you to know, ama chenye nataka ujue usiku wa leo, is that everybody here, ama yeyote hapa, God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit, everybody here has his or her own work. Yani, he has, everybody here, each and every God here Because we have God himself as the Father and God the Son and the Holy Spirit. Now three of them in one God. Three of them in one God. There is God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit. Now here reason. The God work he normally do daily. Any. He normally do his work daily. He normally do his work daily. As you remember and you know very well, he is the creator. And he created and he created until the end. Now, it is upon us. Ni sisi sasa kama watu wa Jehova ambao tumeokoka, tujue ya kwamba aliumba mbingu na akaumba ulimwengu. Chochote tunaonaga juu mbinguni ni chake. Mawingu ile ni yake, ni yeye anajuaga nini hiyo. Kuna nyota kule juu, kuna jua inakuwa kule juu mchana, kuna mwezi unakuwaga usiku pamoja na nyota. Hata sasa ukitoka nje usiangalie nyota, nimekuta kama ziko kadha wa kadha zinaonekana. Hiyo yote ni mali ya Jehova. Aliumba mbingu na chochote unaonaga, na akaumba ulimwengu na chochote unaonaga. God is the one who created everything in the world and in heaven. Who created things? It is God. Who created them? It is God. Animals, all kind of animals you see in the world, all trees, everything, rivers. Nobody can be able to create a river. Nobody can be able to create those kind of things. And you go to the inside of the river. Ukienda mtoni ndani unakuta samaki, unakuta chura, unakuta mambo mingi sana. Ukienda game park unakuta wanyama wengine mpaka wanashindwa kama ni wanyama kweli. Wameumbwa wakaumbika, mtu wa Mungu. Na iliumbwa yote na God himself. He created heaven and earth. Everything that exists, chochote ambacho kinaonekana ulimwenguni, chochote kile, binadamu, wanyama, milima, mabonde, mito, ziwa zote, kila kitu, mambo kama hayo yote, vitu vyote ni Mungu aliziumba. Na alipoziumba duniani na mbinguni, akaona zote ni mzuri. Milima, mabonde, nyota, mwezi, zote, kila kitu onacho. Hii dunia tunaoikanyaga ni yake. Ameisimamisha na misingi yake. Sijui ama umeijua na huku chini kumejaa mawe, mtu wa Mungu. Eni. Na kuna venye imeshikilia hii dunia. Kuna venye imeshikilia hii dunia. The work of creating is this for the Lord. It is for God himself. Creation, he created. And he did that. Na ni siku hizi tu tunaona miti inakatwa ovyo ovyo. Aliumba misitu, miti hiyo inavuruta mvua na jenye Mungu aliumba ivurutage nayo. Nasi kama watu wa Mungu tulioumbwa tukawekwa duniani, miti ikakatwa kabisa mpaka environment ikaharibika. Na Yesu Mungu mwenyewe akasema masiku itakuja wakati mtajimaliza na werevu wenu. Wakati huu watu wamejimaliza wenyewe, miti ilikatwa, mito hakuna, sasa inatiririka sewage, all that kind of work, that work, kazi mbovu sana. Mito ingine unaenda unakuta Mungu aliumba ikiwa na maji safi, ilikuwa inatiririsha maji safi. Nashukuru sababu wakati huu mambo inabadilika. Naona siwa laini ikitengenezwa. Angalau ibebe sio sewage, tuachwe na mito safi. Mi naomba hiyo sewage zote sijengwe haraka, haswa hapa Nairobi. Ma sewage Ruiru Hoya sijengwe. Hii ni siache kuharibu mambo ya Mungu. Mungu anapoona mto aliumba, badala utiririshe maji safi kunywe na watu na wanyama na isaidie wakulima, unakuta inatiririka sewage, my friend. Nashukuru hii government sababu at least tunaona inajaribu kuguza mambo na kuguza environment. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya hiyo. Yeni. Mungu ndiye aliumba kila kitu na aliumba tuwe tunatunza. Chochote Mungu aliumba ni tutunze.
Hii mambo ya kukatakata miti wa Kenya lazima tuache. Hii mambo ya kuharibu environment ni ya Mungu. Environment. Unakuta mama ako na katoto kadogo. Mama ako na katoto kadogo na ati ameokoka na ati Yesu ni Bwana kwake. Unakuta anachukua pampers ya mtoto yenye ambao mtoto amepupulia na amekojolea. Unakuta badala ya peane tu pesa kidogo ipelekwe mahali inafaa. Unaona tu anarusha na hapo kwao nyuma ya nyumba. Mwingine hapo kwa kadustbin kako hapo nje kenye ambapo kako jiani kananukilia watu. Kama hii mahali nilifanya welding muda mrefu, nilikuwa naona nikimwagiwa hapo karibu, nilikuwa nachoma mtu wa Mungu, nilikuwa nachoma pampers. Shida nyingi sana, maguo ya watu wazima ya ndani, maguo ya watu wazima ambayo haifai kutupwa nje, inafaa kuchomwa ikiisha na isahaulike. Watu wengine ndio sababu wanarogwa, sababu ya kuharibu environment. Mungu anakasirika na wao. Namba 2, wanakosa kujipa heshima. Nguo ya ndani mzee ni ya kazi gani ukaiweke kwa ukairushe hapo nje, ama bibi airushe? Rusha hadi handkerchief pengine ama kiturusa. Lakini nguo yote hufai kutupa. Kama imeisha na imeisha na imeisha, chukua kiberiti choma. Chini yako si uchome. Yeni. Nguo zenye hatukubalishi kuchoma ovyo ovyo ni zile ambao tumeordainiwa nazo. Mtu wote ameordainiwa nguo yake yenye imeordainiwa ikiisha inafaa kuchomwa na mpango. Yaani? Lakini unakuta environment imeharibiwa. Everywhere unakuta pampers. Unakuta mambo mabaya, mtu anarusha tu takataka mahali arushe na kigunia. Wewe unadhani Mungu atakusamehe after kuharibu environment yake? Ni lazima tujue ni Mungu aliumba dunia na akaumba mbingu ile. Ndio tuwe tunaiheshimu. Vyote alivyoumba tuwe tunastaja kwa maombi. Tuwe tunashukuru Mungu kupitia zile vitu, milima na mabonde. Wakati mwingine mtu wa Mungu ukienda kwa maombi, wacha kuanza maombi na fujo, wacha kuanza maombi na kutajia tu Mungu shida zako. Mtabue kulingana na vile vitu aliumba. Ukienda kuombea mgonjwa, usitangulie tu na kurebuke tu pepo. Tangulia na kumshukuru mwenye huyo mtu, mwenye uponyaji, ni sababu sio wewe kama mchungaji unaponya. Shukuru Mungu. Yeni. Kuambia tu Mungu asante sababu wewe ndio uliumba mbingu, ukaumba ulimwengu, ukaumba milima na mabonde. Ninakushukuru Mungu. Asante sababu huyu mtu umeleta kanisani, ako na pepo ya kansa, ako na pepo ya sukari. Ni ngumu sana nikwambie mtu wa Mungu kuita mtu akiwa bali asikie. Huwezi kuwa Githurai uite mtu wa Koriro akusikie. Hapana. Lazima umkaribie. Njia njema ya kukaribia Mungu ni kutambua maumbile yake, ni kutambua matendo yake. Yaani kutambua matendo yake. Yesu Kristo alitembea kwingi akiponya, na alikuwa anaponya na jina la baba yake. So baba yake akajitwalia sifa, na ndiye Mungu wetu aliye mbinguni, mwenye kuumba mbingu na kuumba ulimwengu. So from today, we mama, we mzee, we kijana, we msichana, mahali popote huko, hata we mtoto mdogo ambao utanisikiliza na uko na uwezo wa kuelewa maandiko na kuyasoma na uko na uwezo wa kwenda kanisa, ni vizuri kuelewa kuna mwenye aliumba mbingu akaumba ulimwengu na aliumba zote. Tuwe tunasiangalia, tunatunza vitu vizuri na tunasiangalia kwa wema. Otherwise, ndio maana inasema kama hatutaweza kulinda nchi, hatutaweza kulinda chochote kile Mungu aliumba, tutaharibu environment, tutaharibu anga na tutakufa. Watu wengi watakufa ni sababu ya werefu wao. Mimi na rebuke werefu wote ambao ni wa kuharibu in the name of Jesus. Na rebuke werefu wote ambao ni wa kuharibu maumbile in the name of Jesus. Na ukataa hapa Kenya, na ukataa kila mahali katika Africa, the whole world. Na kataa any technology ambao ni ya kuharibu maumbile ya Mungu. Na ikataa kabisa in the name of Jesus. No matter what, we require a good environment, na tunahitaji maumbile ya Mungu iheshimiwe. Sababu ni aliumba. Everywhere you are in your plot, either umekomboa, either uko kwako, everywhere you are, linda maumbile ya Mungu na utabarikiwa sana. Mimi nilichoma chomaga hizo vitu mara pale karibu na workshop yangu. Nilichoma sana karibu tuna kanisa fulani pale. Nilichoma takataka kwa muda mrefu sana. Nilichoma kwa muda mrefu sana. Watu wanaona mtu hajielewi, mtu hajijui. Na finally Mungu ameniaminia mambo mengi sana area hii. Sababu aliona niko na upendo wa kumiliki area hii. Hii area ambayo ni ya Mwihoko Ward. Hii nimehubiri sana sasa hapa. Na nimeenda sana mimi, nimetambaa sana.
There is God in heaven. Tuheshimu maumbile ambao ni ya Mungu. Venye aliumba dunia akaumba mbingu, tuiheshimu. Tuheshimu sana. Ini tutumie maji vizuri. Ini tutumie chochote kile tuko nacho vizuri, ndio tuishi na tudumu miaka yote. The work of creating, it belongs to God. Now here the work of creating now, hapa ambapo pia ni kwa maumbile. Mungu alipofanya kazi 6 days, 6 days akapumzika siku ya saba. Alifanya 6 days akapumzika siku ya saba. Listen here, maumbile yake venye aliacha mambo vizuri. Alifanya siku 6, ya saba akapumzika. Mimi Kenya kinanishangaza hapa Kenya yetu ni ya kwamba kuna watu hapa wapendi miili yao. Hapa hawajipendi jameni. Kuna watu hawajipendi, kuna watu hawajiheshimu. Wewe unaenda kibarua aje mahali na hiyo kibarua inashikana Monday to Monday. Kwani unamuiga nani wewe? Mungu alifanya kazi siku 6 na akapumzika siku ya saba. Na hapa lazima tuelewe Kenya, let us sometimes relax in our life. We kama ni sad, siuende kanisa mahali. Siuende ukashukuru Mungu. Ile mali amekupa kwa fungu la 10 na ukamshukuru. We fundi wa mawe, we fundi wa maji, we fundi wa welding, we anybody wherever you are. Shukuru Mungu. Enda ukamwambie ni asante. Kushinda na machini ya welding, kushinda na stima pale haikuoge haikuui. Ni Mungu amekulinda. Ni Mungu waga anakulinda. Wewe na familia yako mko salama. Ni vyema kuenda katika nyumba ya Jehova, unaenda unaambia Mungu ni asante. After a very big week, 6 days ya saba tubukia kwa nyumba ya Mungu kamwambie ni asante. Hii ni maumbile. Na Mungu akasema siku yake iheshimiwe. Yeye aliacha mambo hivyo, siku yake iheshimiwe. Hii ambayo tunaendaga ni Jumapili. Na ni vizuri watu kuelewa kwa nini tunaendaga Jumapili. Kuna watu huongea mambo mengi kuhusu hii siku na wanaiongea sana. Let me tell you, siku sio yenye ni ya maana sana, ni ya maana sababu ni Mungu aliteua, lazima tupumzike. Na ni vizuri kuelewa, hufai kushinda ukihubiria watu mambo ya siku. O kama unaendaga kuomba Wednesday, ni vizuri. Hata hizi unaendaga ushirika Wednesday na Mungu uteremuka. Yaani Tuesday na Mungu uteremuka, Friday na Mungu uteremuka, Thursday huduma na Mungu uteremuka. Hatusifiki siku mahali, hapana, tunafaa kusifu mwenye siku, mwenye aliiumba, who is God in our life. So from today, Kenyans wherever you are and the whole world, you should know one thing. Unafaa kujua kitu moja, ya kwamba Mungu aliumba vitu zote tunaonaga zote siku 6, ya saba akapumzika. Na kuombea upatage siku ya kupumzika maishani, na kuombea upate siku ya kwenda kukutana na Mungu wako in your life, na kuombea hata kama umeajiriwa na kampuni gani, upeagwe ruhusa ya kwenda kuabudu Mungu wako in the name of Jesus Christ. Na kuombea tu mahali huko upate kibali, Mungu akukubalishe kwenda kumsifu na kumwabudu, ni sababu yeye ni Jehova. Kwa hivyo uelewe hivyo. Namba 2 hapa katika tu mambo ya maumbile. Here it is Christian now. Christian hapa nataka muelewe. Ukiwa Christian, ukiwa umeokoka, Mungu aliumba mbingu na akaumba ulimwengu. Vitu vyote viko sasa. Ule, unywe, uvae, everything is there. Sasa kuna hii mambo wa Kristiano lazima tujue. Katika maisha yetu kama Wakristiano, Mungu aliumba yake na akamaliza. Sasa na wewe ni lazima uwe muumbaji pia. Hata Yeremia aliambiwa siende kwa muumbaji wa nyungu. Mtu anaitwa nini? Yeremia aliambiwa enda kwa muumbaji wa nyungu, ukaone venye anafanya na gari zake za kuunda nyungu na machini zake. Hebu akamwambia hivyo ndivyo nitakufanya kama Yeremia. Na ninataka uwe mnabii wa ajabu, mnabii mzuri. If God can create all these things, you as a human being, you as a Christian, what are you creating? What are you creating through the power of God? In your church as a pastor, are you creating anybody? Are you creating something? Eh? Are you creating a hardware? Are you creating a hotel somewhere? Are you creating something that will, una create kitu, yani unaumba kitu ambacho kitaletea dunia manufaa, kitu ambacho kitaletea boma yenu manufaa, maneiba manufaa. Umba mambo, umba mambo. Wakati mwingine don't say wacheni kushinda mkisema mnangojea Mungu watu wa Kenya na watu wa Jehova. Hapana, umba mambo. Mambo umba.
Umba mambo. If you are founder of something, found my friend. If you are founder of a business, if you are founder of a church, if you are founder of a bank, if you are founder of a school, and you hear yourself, unasikia ndani yako ni kweli kuna kuumba kitu unahitaji kuumba, kuna kitu unahitajika uumbe, create as early as possible. God created everything to his times, yaani kwa muda wake aliumba hizi vitu vyote na tunazionaga, tuna enjoy. Wewe kama binadamu na mtu umeokoka, kwa nini usiumbe kikitu? Mimi ni uumbe kitu, uumbe mambo, eh? Umba bila kuogopa, hata kusaidia Mungu mwenyewe na atakuwa anakupenda sana. Unapoumba mambo ambao inafaidi watu wake, unapoumba mambo ambao watu wake wanapokuja pale wanalamba wema wa Jehova, wanaenda nyumbani wakiwa wametulia na wakiwa na furaha kubwa. So there is the work of God he did, na alifanya hiyo kazi yote kuumba mbingu na ulimwengu na vitu vyote tunaonaga. Na wewe kubali kuumba kwingine, umba mambo, umba kanisa kubwa, unda hoteli kubwa, umba gari, umba mambo. Create things, my friend. You are capable of doing things. Create. Umba mambo. Found things, found things. Be a founder of a certain thing. Lima miwa mingi tukutabue. Sio lazima tuwe wa preacher, wachungaji wote, sio lazima tuwe walimu wote ama daktari. Unaweza umba mambo uwe uitagwe waigwa ama wa sugar cane, eh? Ama wa miwa ama wa mayai ama wa kuku ama whoever. Lazima uumbe mambo duniani. Ndio sababu unapoyaumba ya kusaidia maishani hata wewe. Hiyo ni part one of God. He is the one who creates and he can enable us to create. Mungu anaweza fanya uumbe mambo ukikubali. Uunde big church, uunde big hotel, uunde big butchery, uunde kitu. Unda akiwa amekusaidia na utaweza kubarikiwa na kuinuliwa maishani. From there, Mungu alipoumba ulimwengu akaumba binadamu, kafika mahali akaona siku moja atapotea huyu mtu wangu. Kulingana na venye ana behave. Angalia shetani venye alibehave mbinguni. Alibehave vibaya sana. Na akaenda kujiinua kule. Na akaleta kute, na akaleta fujo zake kule mbinguni. Na malaika wake wakatumwa chini. Na akaambiwa, wewe shetani, enda utafute watu wako kwa watu wangu. Eni. Go steal. Yeah, that one is John 10:10. Yeah, Yohana 10:10. Kazi ya shetani ilikuja kuiba, kuharibu, kuja kuiba, kuharibu na kuua. Hiyo ndio tu kazi yake. Naye Yesu Kristo akaja ndio tuwe uhai kabisa. Yesu Kristo alikuja tuwe na uhai na tuwe na uhai kabisa. So the work of Jesus Christ, kazi ya Yesu Kristo ni kuokoa. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believe in him shall not perish but have everlasting life. So Yesu ya Kristo alikuja duniani kutafuta na kuokoa. Sasa alitumwa na the Father. The time, all the time, ama wakati wote Yesu alikuwa anatekeleza kazi zake zote duniani. Alikuwa anasema kwa kunyenyekea kubwa sana, mimi nimetumwa na Baba, nimetumwa na Baba, ile kazi amenituma nifanye, nitafanya nimalize. Alikuwa ametumwa na Baba, the only son alitumwa na baba yake aje aokoe maisha yetu na maisha ya wengi. So kazi ya Yesu Kristo ni kuhakikisha ya kwamba maisha yako imeokolewa through God. Yeah, it is God who, Mungu ndiye anatuokoa, Mungu ndiye hutuponya, Mungu ndiye hutuinua, Mungu ndiye hutufukuzia mapepo, Mungu ndiye huokoa through Jesus Christ. Kwa hivyo kuna mahali ambapo unaweza kuwa na Mungu in life na without Jesus kuna ulemavu, kuna uwete utakusumbua miaka yote na finally umalizie katika shimo ya moto wa milele, na inaitwa bottomless pit. The work of Jesus ama wa kazi ya Yesu Kristo mwenyewe ni kuokoa. Tunapofukuza mapepo, tunapoombea watu wapone, ni gumu sana uombee mtu apone, ni gumu sana uombee mtu apone alafu katika kati ya maombi ukose kutaja hiyo jina. Mungu ako hapa juu mbinguni, Na mambo yote alifanya kwa wema, ndio alete mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Ndio sababu tuwe tunaokoka. Number one, to qualify for heaven. Kama unaenda kanisa na hujaokoka, hujaikiri Yesu ni Bwana, ngoja nikuambia, hutapata wokovu, utapotea kabisa. Jenga kanisa kubwa tu, lika tu, vaa venye tu unataka, sababu hutaki kuulizwa. Ngoja nikuambie, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him shall not perish. So in this world we are, even in normal life, katika maisha ya kawaida, hautaweza bila Yesu Kristo. You can't, you can't, you can't. Damu ilipomwagika msalabani haikumwagika ya mchezo, ilimwagika ituokoage duniani kwa mashida, kwa majaribu, kwa mambo mengi. Inapotuokoa maisha yetu inakuwa mazuri. Yesu mwenyewe ndiye aliita wanafunzi wake akawaambia, kujeni. Hiyo ni Mathayo 10 from verse 1, ya kwamba aliita wanafunzi wake 12 akawapa uwezo, nguvu na mamlaka hiyo. Na tutabarikiwa sana. Tutatenda mambo mema. Hiyo ni Mathayo 10, Mathayo 10 verse 1. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nani anapepeana ile nguvu? Ni Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Naye ametumwa na nani? Yesu Kristo mwenyewe, God the Father. So as we do whatever we do in the world, chochote, wakati hata tunaomba, wakati tunakemea mapepo, wakati tunaombea wagonjwa, we normally pray through this name. Mtu anapotakikana aokoke, Mungu lazima yeye mwenyewe akiwa mbinguni akihitaji mzee aokoke, mama aokoke, kijana, msichana, ama yeyote ule, na hawezi fanya kitu kingine. Mungu ni gumu sana Mungu akuokoe na damu yake. Damu ya Mungu mwenyewe haiwezi okoa wewe. Damu yenye inaokoaga ni ya Yesu Kristo. It is through his son we normally get saved. Father is there. Jesus is on the right hand of the side of the Father, and then we have the Holy Spirit. And before we come the Holy Spirit, listen here. Jesus his work, wakati wote ameokoa mtu na wakati wote ameshika maisha ya mtu, anamshikaga na bado kumuosha kupitia ile damu, anamuondolea mashida, mapepo, malaana na mashida mengi sana ambayo inakuaga maishani ya mtu through his blood. Na hapa kuondolewa wakati umeokoka, ni vizuri kuelewa kuokoka unaoshagwa dhambi, unakuwa mtakatifu, una qualify for heaven. Now this blood again, kuna watu ambao wanaiwekelea mambo mingi ati si niliokoka, si Yesu ni Bwana, si damu yake ilimwagika, kwa nini bado nakula shida? Wewe ambao bado unakula shida, damu ya Yesu hutaiwekelea mambo yote. Kama kwenu kuna mambo inawasumbuaga, kuna marana fulani, kuna maurogi, kuna mauchawi, mambo kama hayo yote, kwingine lazima ujinulie maibada, kwingine utainua maibada. Mungu ni Mungu wa ibada. So kama Mungu alitoa the only son ndio aokoe maisha yetu wa Kenya na watu wa dunia mzima, hata wewe kuna mambo ingine ilibaki kwako ya kujinulia maibada, uokoe boma na uokoe maisha yako. Ibrahimu aliitishwa mwana, bado damu ikiwa Yesu. Give me your only son, ndio asae the faith in the world, asae imani duniani, na akampeana, ni kweli, na maisha ikabadilika. So even you, wherever you are, if you are saved, be happy and start using the word of Jesus very well and rebuke demons, pray for people to be healed. If at all you are a believer under somebody somewhere, don't go and start rebuking demons and you have no cover. Having no cover, you shall die very early, very, very early, very early. Ni rebuking demons is not a joke. Demons zote tunaenda kuzifukuza, ziko na legal ground zake. Kwa hivyo lazima nayo ukienda kuzifukuza uwe sawa na uwe imara, ndio usiteseke na usiwe na mashida ingine maishani. So the work of Jesus is to make sure that people are saved through his blood and demons are no longer nowhere to be seen through his name, and or what diseases and other things like those ones. Through his name they are able to obey and they are able to move out of somebody through the name of Jesus. So if you are saved, if you are a believer, start using that name very well and use it correctly because it is the word of God. Now finally, it is the work of the Holy Spirit. Simply, he is a helper. He is a helper. And a good preacher, a good church that is going somewhere, there is nothing else apart from they have to get the Holy Spirit. I read a very small word, and I read a very not a wide word here. And the word of God, kitabu ya Mitume 1 mstari wa 6 inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, "Je, Bwana, wakati huu ndipo utawarudishia Israeli ufalme?" Akawaambia, si kazi kwenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Ayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Listen here. The Holy Spirit is his work is to help. He is the helper. Because kazi ya Mungu huwezi fanya na kifua. Kazi ya Mungu huwezi fanya na kifua, hauwezi.